Shukran Yusuf Farah. Sasa tuelekee mahakamani. Mwanamume mmoja amefikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Patrick Olindah Aswani anadaiwa kuwalaghai watu saba zaidi ya shilingi milioni 4 kwa kudai kwamba angewauzia magari. Habari hizi ama habari hii na nyingine ni kutoka mseto wetu wa habari za mahakamani.
Mbele ya hakimu mwandamizi Peter Oichoi, Aswani alishtakiwa kwa kuwalaghai wateja pesa akidai angeweza kuagiza magari kutoka nje kwa niaba yao. Mahakama iliambiwa kwamba kati ya tarehe 7 mwezi Februari na tarehe 6 mwezi Aprili mwaka huu, Aswani alipokea shilingi milioni 1,325,000 kutoka kwa Damari Sachieng Okuto kwa kudai kwamba angemsaidia kuagiza gari aina ya Toyota Vanguard. Aidha, alishtakiwa kwa kupokea shilingi milioni 1,593,087 kutoka kwa Emmanuel Kimutai Sogomo kama malipo ya kuagiza magari matatu kwa niaba yake. Mshtakiwa ambaye pia alidaiwa kupokea shilingi milioni 1.5 kutoka kwa Rehab Chepkemoi na Ng'ole atasalia korokoroni kwa siku 4 zaidi kusubiri kukamilishwa kwa uchunguzi. Kwingineko, mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kiru Solomon Ndung'u mnamo mwaka wa 2016 Jane Muthoni amewasilisha utetezi wake. Muthoni ambaye alikuwa mkewe Ndung'u alidai kwamba mashahidi wengi kwenye kesi hiyo walishurutishwa kutoa ushahidi wa uongo. Muthoni alisema maafisa wa upelelezi walighushi taarifa za mawasiliano kutoka kampuni ya Safaricom ambazo zinahitilafiana na ushahidi wake. Alidai kwamba Joseph Kariuki Njuguna almaarufu Karis aliyekiri kumuua Ndung'u alilazimishwa kutoa habari za uongo. Alikanusha kumjua au kuwasiliana na Kariuki. Kiongozi wa mashtaka Catherine Mwaniki alipinga kuwasilishwa kwa ushahidi mpya kwenye kesi hiyo. Upande wa mashtaka utamhoji Muthoni siku ya Jumatano.